Wanabunge hamjambo. Mimi kwa majina yangu naitwa Julius Onyango Odhiambo. Natoka Siaya lakini mimi ni mkaaji wa Changamwe. Kwanza nashukuru sana umati mkubwa uliokuja hapa na nashukuru watu wa media kwa kuja kuchukua maoni. Tutoe maoni yetu kuhusu viongozi wetu. Mimi yangu kidogo itakuwa nitaanza na bwana gavana wa Mombasa. Issue yetu ya Mombasa. Mimi naona, unajua maybe pengine watu wengine hawajui Abdulswamad ni mtu aina gani. Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir sio mtu wa alisema kwamba wakati alivyoingia Mvita kwamba yeye haamshi watu asubuhi, lakini watu wengi wataka kuamshwa. Yeye mzee mheshimiwa hatujaamka. Hiyo lugha mheshimiwa gavana hana. Yeye ni mchapakazi na anataka kupendawano, ufanye kazi na upate chako, ujenge familia yako. Tofauti ya bwana gavana ni unaona watu wengine wanasema hajaingilia biashara ya watu, lakini anaangalia maslahi ya wakaazi wa Mombasa. Manake kilio iko nyingi, hata security, ma OCS, ma DCIO, PPOs they are complaining. Watu wakipelekwa station, kuna viongozi wanakuja kuwatoa. Hii sio siasa wala sio campaign platform na sio issue ya mileage. Wanafanya implementation, implement vitu kulingana na nini? County Assembly ya Mombasa, na ilianza wakati wa Gavana Joho, lakini mwenye implement ni Abdulswamad Sharif Nassir. Nasikia wengine wanasema ati ametumia executive powers. Wajua kizungu ni rahisi kusema, lakini translation ni ngumu. Manake ukitumia lugha ya kusema kwamba executive powers, na huu ni governor ambaye anatembea na mandate ya wananchi wa Mombasa aliyopigiwa kura na ikahesabiwa ikapatikana alishinda. Kuna wakati bwana gavana akiingia alisema kwamba mtoto wa papa afundishi kuogelea, lakini kweli yule bwana yeye hataki kuigizia vitu vingine ambapo havipo katika uongozi. Manake kwa nini nasema hivyo? Abdulswamad nafikiri tulimjua kama yeye ni mbunge wa Mvita, na sitaki kurejelea maneno chenye anajua hii sio siasa. Manake tumejaribu kuongea mpaka na ma MCA sisi tumewafuata tukawauliza, bwana, hii issue ya muguka iko vipi? Nafikiri last week Jumatano Mheshimiwa Gavana alikuwa katika station moja Mombasa hapa akihojiwa na akaeleza kuhusu muguka, ubaya wake na kwa nini anataka izuie isiletwe Mombasa. Alijieleza mwenyewe kama kiongozi, si hata amefanya kitu kwa giza giza. Lakini mimi naona watu wengine wanataka kuchukua siasa kuweka ndani. Hakuna mtu ambaye anafurahia mtoto wake akiwa chokora ama akiharibika. Kufundisha mtoto sio ni gharama, ndugu yangu. Na kama mtu pengine hata maisha ya mtu ni muhimu, na kitu kama kinadhuru huwezi kusupport kitu kama hiyo. Mimi naona Mheshimiwa gavana wangu yuko 100%, 100 juu ya 100 kibinadamu. Wacha nikuje kwa maswala